Wa mamlaka zinazotoza tozo hizi. Utakuta kwamba kama tungeweka lump sum tukasema kuanzisha kitu hiki ni milioni 1, unaenda kulipa kama ni TRA au mahali pengine, lakini mamlaka nyingine zikagawiwa na huyo anayekusanya, inakuwa ni rahisi. Mtu anajua kabisa, okay, nataka kuanzisha kampuni ya simu ni shilingi milioni 5, basi it is transparent and open and you don't need ushauri wa mtu. Kwa mimi naomba hiyo lifanyiwe kazi ili tuweze kupata wawekezaji hao waje upesi. Tatu ni swala zima nitalizungumza tena kwa bahati mbaya la riba ambalo najua mamlaka imeshatoa amri, imeshatoa directive kwamba lishughulikiwe, lakini hatuwezi kupata wawekezaji ambao hawawezi kukopa ndani, kwa sababu utakuja na mtaji wako ndio mashine na nini, lakini ule mtaji wa working capital lazima utoke kwenye mabenki ya ndani. Sasa huwezi kukopa kwa asilimia 16 wakati kule nje mtu anayezalisha kama wewe anakopa kwa asilimia 5, uende ukashindane naye kwenye mauzo ya nje. It's impossible. But what you need ni kwamba lazima kweli au tuweke windows, special windows, na tunajua kwamba kuna watu wanataka kuongeza uzalishaji wao hapa, kwa mfano kule NIDA tulikwenda, lakini hawezi kukopa hapa ndani kwa sababu hiyo tu kwamba riba ni kubwa na wakipeleka kuuza vile vitu nje hawataweza kushindana, kwa hiyo inakuwa matatizo. Kwa naomba hicho kifanyiwe kazi na tusichukue tu mzaha mzaha kwamba basi tu, na njia ya kupunguza hizo riba tunajua zipo. Mheshimiwa, niongeze kingine ni kwamba mimi naamini pia kwamba miradi mingine, kwa mfano Bagamoyo Port, sijui Mchuchuma, Liganga, tunasema kwamba tatizo lililopo ni kwamba wanajadili vitu ambavyo hatuna, wanajadiliana maslahi ya taifa letu tuyalinde, lakini tuangalie mapana, maslahi mapana yanatokana au faida nzima zinatokana na mradi ule kwa muda mrefu. Muda mrefu tusiangalie kesho utakosa ushuru wa kiasi hiki na hiki. Usiangalie kwa sababu huo ushuru huna anyway, haupo. Kama ile kampuni haitaanzishwa, wewe hutapata huo ushuru. Kama Bagamoyo Port haitaanzishwa ianze kufanya kazi, hutapata hicho kitu. Kwa hiyo afadhali tukubali kwamba tuangalie, tuwe na long term view ya issues badala ya kuwa na short term issue. Lakini niseme kwamba
Asante sana, muda wako umeshaisha mheshimiwa. Asante sana.
nashukuru sana Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Felista Deogratias Njau. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa nafasi ya kusimama ndani ya bunge lako tukufu. Nimshukuru sana Jehova kwa upendeleo alionipa kuwa mmoja wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kusimama, lakini niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Buchosa kwa kunituma hapa bungeni kuwawakilisha. Nataka niendelee kuahidi ya kwamba nitakuwa mwakilishi bora nitakayewawakilisha wao hapa bungeni na sitajiwakilisha mwenyewe hata siku moja. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda mbele sana, naomba kwanza niunge mkono hoja, lakini niongee mambo matatu au manne hivi kabla sijazungumza hasa jambo nataka kuchangia. La kwanza, nataka nizungumze swala la uwezeshaji wa wazawa kiuchumi. Nimezungumza hili swala mara kadhaa, nataka nizungumze tena leo ya kwamba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 na hili ya kuwawezesha wazawa wa nchi hii kushikilia uchumi wa nchi yao baada ya kuona kwamba uchumi ulikuwa mikononi mwa wageni. Sheria hiyo ilisainiwa na Rais Mkapa marehemu mwaka 2005 na ikaunda Baraza la Uchumi la Uwezeshaji wa Wazawa Kiuchumi ambalo lipo mpaka leo. Mheshimiwa Spika, naomba sana bajeti tunayopitisha mwaka huu ya trilioni toka kuona sehemu ya bajeti kubwa kama hiyo inaishia kwenda nje na wao wanabaki na umaskini. Kwa hiyo naomba hilo lizingatiwe kabla sienda mbele. La pili, nchi hii ina vijana wengi sana wabunifu.
Nchi hii ina watu wengi sana wenye uwezo mkubwa wa kubuni solutions mbalimbali, lakini wengi wanaenda nazo kaburini kwa sababu ya ukosefu wa uwezo wa kuzalisha bidhaa au kuendelea mbele na ubunifu wao. Naiomba sana bajeti hii, Mheshimiwa Spika, izingatie swala zima la kuanzisha National Innovation Fund, mfuko wa kuwawezesha vijana wabunifu wa nchi hii waweze kwenda mbele na ubunifu wao na kutengeneza bidhaa. Hii naongea ni kama mara ya tatu ya nne hapa bungeni, kwa sababu wako watu wengi sana wana ubunifu huko ndani ya kabati, lakini hawana mtaji. Huko duniani, Mheshimiwa Spika, kuna kitu kinaitwa Global Innovation Fund ambayo huwa inatoa fedha nyingi sana kwa mataifa mbalimbali kusaidia wabunifu wao. Ethiopia mwaka jana wamepewa euro milioni 6. Na hizi zinakuja sio mkopo, zinatolewa kama grant kwa wabunifu wetu wa vyuo vikuu, wanatoka vyuo vikuu ambao hawana mtaji na hawakopesheki na benki zetu. Naomba wataalamu wetu PhD ambazo tunazo katika nchi hii ziandike maandiko ili tuweze kupata sehemu ya fedha hizo ziwasaidie watu wetu. Jambo la tatu nataka kukumbusha kabla sijaenda mbele ni swala zima la kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mkataba au makubaliano ambayo iliingia na nchi za Uarabuni kuhusu mafuta. Waliingia makubaliano ya kwamba nchi za Uarabuni zitakuja hapa, zitawekeza kwenye mafuta, zitaweka matenki makubwa ili mafuta hayo yanawekwa hapa, Tanzania igeuke kama Dubai au Gulf ya Afrika Mashariki na Kati. Naomba serikali yangu itekeleze jambo hili mapema, hizi dilidari hizi, urasimu huu uondolewe, ili jambo hili lingekuwa limeshafanyika mapema, hakika tusingekuwa pengine tunapata changamoto tunayoipata leo. Kwa hiyo naomba hilo lifanyike mapema sana. Jambo la mwisho hapo, na naomba niungane na Profesa Kitila Mkumbo ya kwamba extraordinary times require extraordinary decisions. Nchi yetu inapita kwenye wakati mgumu sana hivi sasa, na sio Tanzania peke yake, dunia nzima inapita kwenye wakati usiokuwa wa kawaida. Mimi naiomba serikali yangu tukufu ifanye maamuzi magumu kwenye kipindi hiki. Mwaka 79 baada ya vita ya Uganda, nakumbuka rais wetu hayati baba wa taifa alisema tufunge mkanda kwa miezi 18. Watanzania tunatakiwa kufunga mkanda kipindi hiki kwa sababu ni wakati mgumu kabisa, na yafanyike maamuzi ambayo yatasaidia wananchi wawe na unafuu wa maisha. Huko vijijini kwa watu wa chini kabisa, achana na sisi huku juu, ukienda watu wana malalamiko makubwa sana. Kila kitu kimepanda bei, mafuta ya kupikia, mafuta ya petroli, kila kitu kiko juu na wananchi wanashindwa hata kuafford maisha. Kwa hiyo tufanye maamuzi ambayo yatakuwa na maslahi kwa taifa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumzie swala la umaskini wa taifa hili. Mwaka jana tumesherehekea uhuru wa nchi yetu mwezi wa 12. Ni kweli taifa hili limepiga hatua kubwa sana na mimi nakubali. Lakini Mheshimiwa Spika, umaskini bado upo na umaskini unawasumbua. Hapa tunatoka vijijini maskini, tunaelewa madhara ya umaskini. Taifa hili Mheshimiwa Spika, umaskini mkubwa unawakabili wakulima wa nchi yetu. Nchi hii wakulima wanapata shida, ndio mafukara namba moja, na kilimo kimeajiri 65% ya watu. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la kilimo kwa ujumla wake. Ili nchi hii iondoke kwenye umaskini unaotukabili, lazima tuwekeze sana kwenye kilimo chetu. Hatuwekezi vya kutosha kwenye kilimo, Mheshimiwa Spika. Nchi hii wakulima wanazidi kuwa maskini kila siku. Tumesha kuja mipango mingi sana, siasa ni kilimo, kilimo cha kufa na kupona, kilimo kwanza, mambo mengi tuna fail. Wakati umefika tujiulize ni kwa nini tuna fail. Taifa hili Mheshimiwa Spika lina ardhi kubwa sana, square kilomita 900,000 hivi, na ardhi ambayo inaweza ikalimwa ni kama square kilomita za mraba 400,000 hivi. Lakini nchi ya Malawi ni ndogo na ardhi yao ambayo inaweza ikalimwa ni square kilomita kama 50,000 hivi, lakini wanazalisha soybean tani 230,000 kwa mwaka. Sisi tunazalisha tani 6,000 mpaka 20,000 tu kwa mwaka, na ukubwa wa ardhi tulionayo. Na mchango wa kilimo kwenye pato la taifa ni 26%, lakini Malawi ni 42%. What is wrong with us? Nataka tujiulize kama taifa.
Nini shida yetu katika kilimo? Naomba Mheshimiwa Spika, uwekezaji kwenye kilimo ufanyike kwa nguvu kubwa sana kuwasaidia wakulima wa nchi hii. Mazao ya nchi hii, Mheshimiwa Spika, watu wanalima, wakulima wetu wanalima, lakini mwisho wa siku mazao yanaishia kuharibika. Post harvest loss kwenye taifa hili ni 40%. Tafsiri yake ni kwamba unalima mazao lakini 40% yanaharibika. Mheshimiwa Spika, miwa katika taifa hili tunavuna tani milioni 8 kwa mwaka, lakini tunatumia tani milioni 4 peke yake. Milioni 4 zinaharibika. Naambiwa na wataalamu wa kilimo kwamba milioni 4 zinazoharibika zingeweza kuchakatwa kuwa sukari, tusingeagiza sukari. Hivyo forex yetu ingeweza kuiokoa. Kwa nini hatuwekezi kwenye utengenezaji wa mitambo ya kuchakata sukari? TEMDO, taasisi yetu ya Tanzania Engineering Manufacturing Development Organization, watengeneza mitambo. Wametengeneza mtambo, Mheshimiwa Spika. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara. Wametengeneza mtambo wa kuchakata sukari ambao unaweza kusaidia wakulima wadogo wadogo wakikopeshwa na SIDO. SIDO wana kitu, kuna kitu kinaitwa NEDIF, wakakopeshwa wakawa wanatengeneza sukari. Hii miwa tutaiokoa. Kwa nini hatuwekezi sasa kwenye TEMDO? Kazi ya Bashe ni kulima. Kazi ya Bashe ni kulima. Kazi ya Bashe sio kuuza. Kazi ya kuuza ni ya dada yangu Ashatu Kijaji, Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa najiuliza, tunaweka bajeti kubwa kwenye kilimo, lakini kwa nini hatuweki bajeti kubwa kwenye kutafuta masoko? Mimi ni mwenyekiti, nakwambia TanTrade hawana pesa, watatafutaje masoko? Bashe, matokeo yake tutalima.